Tunaye prostate hapa, tezi dume. Tezi dume hii ni mujarabu bila ya upasuaji. Ndugu yangu ambaye bila shaka unasikia maumivu katika sehemu ya kiume, lakini kadhalika maumivu yanakwenda katika ule mshipa mkuu unaoelekea katika sehemu ya haja kubwa, unasikia kuna maumivu, lakini korodani baadhi ya nyakati inavimba, lakini baadhi ya nyakati unaona unapoteza utendaji wa tendo la ndoa, lakini ukienda haja ndogo unatokwa na chembe chembe za damu. Basi bila shaka hii prostate ni muhimu sana kwa ajili ya kutibia maradhi ya tezi dume. Jitahidi ndugu yangu kutibia maradhi yako kwa haraka. Anasema wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara fa inna alharba manshauha hadithun wa kana sharru mabdauha dhammara. Wataalamu wanasema siku zote hata vita huwa haiji tu, bali vita huwa inaanza na viashiria. Viashiria vya vita ni nini? Ni maneno. Huyu anatupa neno na yule anarudisha neno, na ugonjwa ndo hivyo hivyo, namna jinsi ulivyo, haukurupuki tu, unakupa ishara na dalili haraka ya kwamba hapa ulipo unaelekea kuingia katika madhara makubwa. Kwa hali hiyo sasa tumia prostate hii. Wewe ambaye unaona dalili hizo, Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru bila kufanya upasuaji. Ukichelewa sana, prostate itapata kansa, na ikipata kansa maana yake dozi hizi itabidi utumie kuanzia 3 na kuendelea. Lakini kabla ya kuwa na kansa, dozi moja inatosha kabisa kumaliza tatizo lako biidhnillah. Na tunaposema dozi maana yake ni kopo 5 hizi ndio dozi kamili biidhnillah subhanahu.